Habari yako mheshimiwa?
Salama tu, habari ya kwako?
Nzuri kabisa.
Ndio.
Mheshimiwa, kwanza majina yako watu inabidi wakufahamu.
Mimi naitwa Rajabu Amir, ndio rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya mkutano huu wa chama cha waigizaji.
Sawa.
Sababu ni kwamba unapokuwa chama chako kinafanya mkutano, unalazimika lazima uwepo uangalie katika vyama 9 vyote vinavyounda shirikisho. Maana yake ni kimoja chama chenye nguvu katika shirikisho letu.
Tangu umepata cheo hiko au wadhifa huo, hiki ni kikao cha ngapi wewe kuhudhuria?
Vikao ni vingi mno. Isipokuwa mikutano mikuu ndio michache bado, kwa sababu tumetoa maagizo kila chama kifanye mkutano mkuu na wanachama wake ili kujua nini ambacho wamekusudia kwenye chama hicho. Sisi kama viongozi wakuu wa shirikisho tunasikia ajenda zao na tunapokea maoni yao, then tunaenda pamoja, kwa sababu shirikisho linataka kila chama kihakikishe kina kauli mbiu zake ili tubebe tupate kwenda nacho. Kwa hiyo hii ni mkutano mkuu wa pili katika vyama vile vinavyounda shirikisho. Vyama vya shirikisho viko 9. Umeelewa?
Katika mkutano huu wa pili mnazingatia nini kwenye kutimiza haja za wasanii na hoja zao ambazo wanazitoa?
La kwanza kikatiba ni mikutano yao ya kila mwaka inafanyika. Lakini la pili kuwashirikisha wote pamoja na kusikiliza nini ambacho hasa wanahitaji. Unajua matakwa ya chama husika ndiyo yana depend kuleta kwenye shirikisho, then tukatembea na kauli mbiu ya pamoja. Kwa hiyo sisi tunasikiliza, tunayapokea, na kuyafanyia kazi. Ndio wajibu wetu sisi. Kwa hiyo lazima tuwepo tuwasikilize wenyewe, alafu wanasema nini, then tuende nayo.
Wewe kama rais umehudhuria vikao vingi mpaka sasa hivi. Katika utekelezaji ni matekelezo mangapi au vitu vingapi ambavyo tayari mmeshavitimiza kwa wasanii?
Vitu ni vingi. Kimsingi tumeingia kwenye shirikisho tarehe 4 mwezi wa 10 katika iliongoza tumekuta kuna vitu vingi haviko sawa. Moja ya vitu hivyo katiba ya vyama vyetu na mashirikisho, lakini pili kanuni za maadili, lakini tatu miongozo, kwamba hatuwezi kwenda bila kuwa na miongozo thabiti. Tunashukuru moja ya chama cha mfano ni chama cha waigizaji, wanafuata miongozo yao ambayo ndani ya katiba yao imewaruhusu kufanya mikutano yao ya kikatiba. Kwa hiyo sisi tunabeba yale yote ambayo tunayaona yanafaa na kwenda nayo kwa pamoja kwa niaba ya wasanii wote, kwa sababu hatuwezi kuongea na mtu mmoja mmoja, lazima tuongee na chama, tusikie maoni yao yote. Tukitoka hapa tuna copy, tunasema yes, haya ni maazimio ya chama na sisi tunashirikiana nao kwenda nayo juu.
Okay, tukizungumzia suala la maadili, kuna baadhi ya wasanii wao waliwahi kulalamika ya kwamba kuna kazi kutoka Tanzania zinafungiwa kutokana na ukosefu wa maadili, lakini za kutoka nchi jirani zinapita na maadili yapo pale pale kama ambavyo hizo za kutoka nchi jirani zikiwa zinaonyeshwa. Hii imekaaje?
Kwanza mimi sipo kwa ajili ya kuhakikisha maadili ya Tanzania yanaondoka. Sisi ni Watanzania na sisi ni Waafrika. Tuna identity zetu lazima tuzifuate. Hatuwezi kuweka kitu ambacho hakifai. Kwa hiyo utaratibu uliopo ni nini? Wewe ukiona filamu yoyote, hakuna filamu isiyoruhusiwa, ila kuna madaraja. Bodi ya filamu iko pale kwa ajili ya kuweka madaraja. Lengo nini? Kuna watu ya watu hawa, ya watu hawa, ya watu hawa, ya mida hii, ya mida hii, ya mida hii. Sasa ukiona mtu kafungiwa, akufuata taratibu. Kwa nini? Kwa sababu kuanzia script unaanza kushauriwa kwamba hii ukishuti itakuwa daraja lake ni hili na itaonekana kwa muda huu. Kwa hiyo ukiona chochote kile kimeenda kimeshindwa kufuata procedure, lakini tunaendelea kufanya hiyo kazi kwamba tuangalie ni kwa nini inafungiwa. Kwa sababu gani? Umefuata vigezo? Kwa nini umeenda kushuti kabla ya kuhakikisha unafuata zile taratibu? Hatuwezi kukubali kuvunjika maadili yetu, lakini pia hatuwezi kukubali wasanii wetu wanyonywe. Kwa hiyo tumekaa katikati kwa ajili ya kuben hiyo watu wote wanufaike.
Sawa sawa, asante sana Rais.